أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. اللهم صل على محمد وآل محمد. قال رسولنا صلى الله عليه وآله وسلم: كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. أو قال: كل مولود يولد على الفطرة حتى يكون أبواه يهودانه أو ينصرانه. صدق رسولنا الكريم صلى الله عليه وآله وسلم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Karibuni kwa mara nyingine katika kipindi chetu ambapo tunazungumza kuhusu tabia na maadili mema katika Uislamu, yani al-akhlaq. Tulisema kwamba tutakuwa na vipindi vya utangulizi ambapo katika mazungumzo yetu ya leo tumo katika kipindi cha 4. Lengo ni kufanya utangulizi utakaotusaidia kutazama masala ya kiakhlaki katika jamii katika mtazamo sahihi wa Kiislamu, mtazamo ambao utakuwa ni mpana zaidi, kufahamu mchango wa akhlaqi katika kuleta maendeleo ya jamii, katika kuleta ufanisi na utulivu, kufahamu mchango wa akhlaqi katika kumfikisha binadamu katika malengo yake, sawa sawa ni malengo ya kisiasa, malengo ya kiuchumi, malengo ya kimazingira na malengo mengine. Ndipo tuliposema kwamba lau kama tungeulizwa ni tatizo gani kubwa linaokabili umma wa kibinadamu leo hii, basi majibu yangekuwa ni tatizo la kiakhlaqi, la kimaadili, la kitabia. Tukiweza kutatua tatizo la kiakhlaqi, matatizo mengine yote tilqaiyan yatatatuka. Binadamu anaweza kuepukana na matatizo mengi kama si yote katika nyanja zote za kimaisha. Matatizo ya kifamilia baina ya mume na mke, matatizo ya kimalezi mzazi na watoto, matatizo ya kiutawala management, matatizo ya kimazingira na utunzaji wa mazingira, matatizo ya kukua kwa uchumi wa watu, matatizo ya maendeleo na ile dhana ya kweli ya maendeleo. Kwa hivyo haya ndiyo tuliyoyazungumza, tukakomea katika kuzungumza juu ya je, tabia na maadili mema Ni suala la kidhati na la milele, kwa maana ya kwamba jema njema kwa sababu njema, kwa sababu lilivyo njema, asili yake na nature yake ni jema, na ovu ni ovu kwa sababu ya asili yake na mjengo wake ni ovu. Hata kama Mungu hakukataza kuwa lifanywe, ni ovu tu. Au jema ni jema kwa sababu ya mtazamo wa jamii kwamba jambo hili ni jema, na ovu ni ovu, baya ni baya kwa sababu jamii imetizama hivyo. Ingeweza kutizama kinyume, na inaweza siku moja kutizama kinyume, na ndipo ambapo ovu au baya litakuwa njema sasa, na mtu atasifiwa kwa kulifanya. Hapo ndipo tulipofikia. Hatujaeleza kwa undani Uislamu na mtazamo gani, kwa sababu Kiislamu tungesema je, jema njema kwa sababu Mungu tu kaamrisha lifanywe, au ovu ni ovu kwa sababu tu Mungu kasema lisifanywe? Hapo pia ni mahala pa kuzungumzwa na kuanisha na hadithi kullu mauludin yuladu ala alfitra, na hadithi nyingine nyingi ambazo tutaziona. Kwa mfano hadithi maarufu ya Mtume sallallahu alaihi wa ali aliposema iyyakum wa khadra'ud duman, akaulizwa wama hiya khadra'ud duman ya Rasulullah, akasema almar'atu alhasna'u fi almanbati as-su'i. Sasa tunataka tuone almanbatu as-su'i ina maana gani vile vile, lakini fitra maana yake ni nini? Haya tutayaona wakati wake. Tulikuwa katika eneo ambalo tunataja mtazamo wa kisoshalisti, kikomunisti juu ya dhana ya wema na uovu, ubaya na uzuri. Taban lazima tuseme ni kitu gani kinachodetermine, kinachotegemezwa katika kusema hili ni baya au ni zuri, na ndiyo maana ya neno value katika Kiingereza, kwamba value au values ni determinants inayotufanya tuseme kwamba hili ni proper au sio proper, hili ni zuri au si zuri. Na norms ni zile standard, vile viwango vinavyopimia uzuri au ubaya. Na jamii ina nafasi kubwa vile vile katika masala ya standards za wema na ubaya, uzuri na uovu. Isipokuwa tulikuwa tukinukuu kauli za wapiganiaji usoshalisti na ukomunisti duniani ambao ni kuanzia Karl Marx, Friedrich Engels, kina Stalin, kina Lenin na wengine ambao wanafahamika katika karne za karibuni kuanzia karne ya 19. Sasa kauli mbalimbali tumeziona zinazothibitisha kwamba wema kwa mujibu wa mtazamo wao hautokani na asli au nature yake kwamba ni wema, bali unatokana na mtazamo wa jamii. Kwa hivyo hili linaweza kubadilika. Jamii ikibadilisha mindset yake, mtazamo wake, lile jema linaweza kuwa ni ovu na atakayefanya akasifiwa, na lile ovu likawa njema. Afwan, lile jema linaweza likawa ni ovu na atakayefanya akalaumiwa, na lile ovu likawa njema na atakayefanya akasifiwa. Kwa hivyo hawaamini abadiyatul akhlaqi, ile kuwa kwamba tabia njema ni kitu cha kudumu, kiko vile vile, hawaamini hivyo. Kwa hivyo tulisoma baadhi ya kauli zao, na katika mazungumzo yetu ya leo tutakamilisha baadhi tu chache katika ambazo tumezichagua. Utaona vile vile katika kauli kwamba mwaka 1938 Stalin alisema hivi: inna shuyu'iyya al-mukhlisa, hakika mkomunisti mwenye ikhlasi na ukomunisti, mwenye nia safi na ukomunisti, mwenye malengo mazuri, mtu madhubuti, mkomunisti sawa sawa, Inna shuyu'iyya al-mukhlisa fi duwali ghairi shuyu'iyya, anayeishi katika nchi ambazo si za kikomunisti lakini yeye ni mkomunisti safi, huwa dhalika alladhi, ni yule ambaye yaarifu kaifa yaqdi ala nudhumi alhukmi ghairi shuyu'iyya, anayejua kwa namna gani anaweza kuua, kuvunja, kudestroy zile system ambazo si za kikomunisti. Yani mkomunisti mzuri akiwemo katika nchi ambayo si ya kikomunisti, basi ataonekana katika sura hii, atakuwa hodari wa kujua mbinu na njia za kuvunja ule mfumo ambao si wa kikomunisti, sawa sawa ni wa Kiislamu, sawa sawa ni wa kibepari au mwingine wowote ule. Taban hatuzungumzi kwa wakati huu ambapo hakuna hayo madola ya kikomunisti ambayo yanaweza kupigiwa mfano katika zile elements za kikomunisti, japokuwa bado yapo madola kama China, Cuba na mengine, lakini hayapo katika ile level baada ya kuisha vita baridi, katika vile viwango ambavyo vinaweza kumfanya mtu auone waziwazi ule ukomunisti, kwa sababu ni watu ambao sasa wanaamini soko huria, masala ya uwekezaji na mengine. Lakini tunayazungumza haya kwa sababu panaweza pakawa hakuna hiyo dola ya kikomunisti kwa maana ya dola, lakini ideolojia zile zikawepo kwa watu mmoja mmoja, wakaishi nazo, wakaandika mawazo, yarhamuna ala shuyuia, wakausomea ukomunisti Al-Fatiha, kwa maana ya kwamba wakaurehemu, wakauenzi, wakautukuza, wakaujali, wakasema leita kama tungekuwa na ukomunisti haya matatizo tuliokuwa nayo leo hii yangetoweka. Kwa sababu watu wanapofikia mahala wakapatwa na machungu ya ubepari hufikiria ukomunisti. Kama ni Watanzania wakafikiria walipokuwa wakigaiwa madaftari mashuleni, walipokuwa wakigaiwa dawa mahospitalini, walipokuwa wakipewa huduma za bure, pengine wakausomea Fatiha kwa maana ya kwamba ulikuwa ni mfumo angalau ni bora kuliko huu. Kwa hivyo tunazungumza kama ideology ambayo ina wapiganiaji wake. Sasa wanasema hivi, inna shuyu'iyya al-mukhlisa fi ad-duwali ghairi shuyu'iyya, hakika yule mkomunisti safi anayeishi katika nchi ambazo si za kikomunisti, huwa dhalika alladhi ya'rifu kaifa yaqdi ala nudhumi al-hukmi ghairi shuyu'iyya, anayejua namna gani anaweza kuziporomosha na kuziondosha, anafahamu mbinu na njia ya kuondosha zile system na mifumo ya nchi isiyokuwa ya kikomunisti. Kisha anasema bila hawadatin wa bila rahmatin wa bila shafaqa, bila kuwa na rahma yoyote ile, bila kuwa na uoga wowote ule, kwa namna yoyote ile, hata kama si ya kiakhlaqi. Wa huwa dhalika alladhi yasta'inu bikulli wasaili tadhlili, na huyo mkomunisti safi ni yule ambaye anajua namna anavyoweza kujitegemeza kutumia njia zote za upotoshaji, walkhidai, na za hadaa, wasiati alhila, na upana wa hila. Akawa na hila pana, ni mtu ana makri za hali ya juu, ili aweze kuuporomosha mfumo usiokuwa wake wa kibepari, wa kikomunisti. Haya ni maelezo ambayo miongoni mwa maelezo yaliyokuwa katika kitabu cha Al-Iqtisad cha Sayyid Hasan al-Shirazi. Lakini sababu ya hawa mabwana kukanusha na kukataa kwamba maadili na tabia njema ni sifa ndani ya tabia njema yenyewe, na tutaona sisi katika Uislamu kwa nini wema ukawa ni wema. Je, wema unaishia kuwa wema tu au una athari nje ya kule kuwa wema? Kwa nini ubaya ukawa ni mbaya? Je, inaishia tu kuwa Kusema uongo ni kitu kibaya, au kuna repercussion yake ndiyo maana ukatizamwa hivyo? Sasa haya tutayazungumza. Lakini kwa nini wao wakatizama mtazamo huo kwamba wema ni zao la jamii na ni mtazamo tu wa kijamii, unaweza ukabadilika. Ukibadilika mtazamo wa kijamii, ule wema hautokuwa wema tena, lile jambo jema halitokuwa jema tena, na lile ovu halitokuwa ovu tena. Ni kwa sababu ya kuwa watu hawa wanakanusha dini, wameikataa dini. Na kuikataa dini maana yake ni kumkataa Mungu. Lau wangeikubali dini basi wasingefikia katika hatima hii. Na kule kuikanusha dini ndiyo tatizo la msingi. Haya ni matokeo tu, na hawawezi kuikubali dini kisha wakatoka nje kimaadili, wakayakataa maadili mema. Hawawezi kuikanusha dini vile vile wakakubali, wakakataa maadili mema au wakakubali maadili mema, kwa sababu dini imekuja kuweka misingi ambayo kimaadili haibadiliki. Kwa hiyo tatizo ni dini kabla ya kuwa ni tatizo la kimaadili. Katika kitabu hiki hiki kuna maelezo ya kauli zao mbalimbali katika kuielezea dini na kuikanusha dini. Kwa mfano, Lenin mwaka 1913, karne ya 20 tu, anasema hivi, alisema hivi: laysa sahihan, si kweli, anna Allaha huwa alladhi yunadhimu al-akwana, si kweli kwamba Allah au Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anapanga na kunadhimu maumbile haya yote, dunia, sayari na nini. Si kweli. Wa innama sahihu, bali ilivyo sahihi ni kuwa huwa anna Allaha fikratun khurafiyya, Mungu ni fikra na mtazamo wa kutengenezwa, wa kubuni tu. Watu wamekaa wakabuni ili kulaghai binadamu wenzao. Kisha anasema ikhtalaqaha al-insanu liyubarrira wujudahu, ni fikra ambayo ikhtaraaha au ikhtalaqaha, ameiumba, ameibuni binadamu ili atengeneze kisingizio cha kuwepo kwake, kwamba yeye katoka wapi? Katoka kwa Mungu. Au liyubarrira ajizahu, kwa maana ya kwamba aweze kufanya kisingizio cha yale mambo ambayo ameshindwa kuyafikia. Fikra hii ndiyo anayoiamini vile vile Sigmund Freud katika kitabu kilichoandikwa na Qutb, Sayyid Qutb, Shubuhati Haula al-Islam, na katika vitabu vyake mbalimbali Sigmund Freud, mwanasaikolojia huyu, amesema haya haya. Sasa kabla sijamalizia, nieleze ile fikra ya Sigmund Freud, kwa sababu anasema lengo la binadamu kutengeneza fikra ya dini ilikuwa liyubarrira ajzahu, ili awe na excuse juu ya suala la kule kushindwa kwake kufanya baadhi ya mambo, kwamba ukishindwa kufanya jambo fulani unamsingizia Mungu anayeweza kufanya zaidi. Sasa huyo Mungu hayupo, lakini umemtengeneza tu. Sasa Freud anasema kwamba binadamu, jamii ya kibinadamu, kijamii, jamii kisaikolojia inapita katika hatua tatu. Hatua ya kwanza, superstition, kule kuamini mambo ya uchawi na ushirikina. Kwa nini binadamu anapopatwa na matatizo anashindwa kuyatatua? Mtoto kaugua, ameshindwa kumtibu, kila akijaribu kutibiwa haponi. Kwa hivyo akajenga dhana ya kitu hewa hakipo, ili kisaidie kumpa matumaini na burudani na utulivu. Kwa hivyo akaamini uchawi, na kuna namna za kiuchawi za kiroho za kufanya jambo mtu akatibiwa, au kuna roho zilizokasirika, roho zilizotangulia za wazee, kuna namna ya kuziridhisha kwa kuchinja mnyama na kutoa sadaka au kufanya kafara ili apate kupona.
Sasa hii ni ajzul insani, mwanadamu kashindwa dhidi ya tabia, nature, ameshindwa. Namna ya kujiburudisha na kujiliwaza ni kule kutafuta wa kusingiziwa. Haya ndio maelezo ya Freud. Kwa hivyo anasema kwamba hatua ya kwanza kijamii ni ile superstition. Kwa hivyo kwa mujibu wa yeye, kisaikolojia binadamu wanaoishi maisha ya kuamini superstition, mambo ya uchawi na ushirikina, hawa wako katika hatua ya awali kabisa. Wanatafuta visingizio vya kujiliwaza kutokana na kushindwa kwao kutatua matatizo fulani yanayowakabili. Katika kitabu cha Shubuhati Haula al-Islam pameelezwa kwamba hatua ya pili ni religion. Sasa wamevuka kule, sasa wanasema kuna Mungu, Mungu ambaye hawamuoni, hawamgusi, hakuna empirical evidence kuprove kuwepo kwa Mungu kwa mujibu wa maelezo ya Freud. Kwa hivyo pia ni kutaka kujiliwaza tu pale aliposhindwa. Kisha hatua ya tatu ni kwamba ni science. Sasa anaweza kutegemea empirical evidences kuweza kuprove kwamba kitu fulani kipo au hakipo, namna gani tutatatua tatizo fulani lilotupata kisayansi, si kimtazamo tu, kiideolojia tu, kiasi kwamba kitheory tu, ambapo kivitendo hatuwezi kuthibitisha jambo. Kwa hivyo binadamu sasa hivi akipatwa na tatizo analipima kisayansi, analifanyia research, kisha baada ya research ile anakuwa na suluhisho, na kila siku anakuwa kisayansi. Taban Sayyid Qutb alipokuwa akijibu hoja hiyo alisema kwamba huyu bwana hajamkataa Mungu, bali amemkataa Mungu fulani akamthibitisha Mungu mwingine anayeitwa sayansi. Huyu Mungu sayansi ametegemezewa kila jambo kwamba anaweza kutatua matatizo. Kwa hiyo wale wa superstition walikuwa wakiamini mizimu inaweza ikatatua tatizo, hawa wa religion wanaamini Mungu, wewe unaamini sayansi. Kwa hivyo kila mmoja ana Mungu sasa. Sasa Mungu yupi ndio sawa sawa? Na je, sayansi imeweza kutatua matatizo yote? Na sayansi inapotatua tatizo huwa inatatua tatizo kweli, au hutatua tatizo moja ndani ya utatuzi wake pakaibuka 1000 au zaidi tena? Je, sayansi inagundua au inaibua kitu kipya? Ina discover. Unapofanya research maana yake una discover. Una discover nini? Kudiscover ni kukigundua kitu ambacho tangu hapo kipo. Kama ni system ya dunia, namna dunia inavyokwenda kuhakikisha uhai unaendelea kuwepo, ni kitu kipo. Sayansi inakuja kugundua tu nidhamu ambayo tangu hapo ipo. Kwa hivyo haileti kitu kipya, bali inagundua kilichopo. Kwa hiyo aligundua virusi fulani, hakuviumba, bali kagundua kuwepo kwake. Kwa hivyo ikiwa research ni all about discovering, utafiti ni kugundua kitu ambacho hakijagundulika. Na kugundua maana yake si kuleta kipya, ni kuthibitisha kilichopo ambacho hakifahamiki kikoje na kinafanya nini. Kwa hivyo masala ya aliyegundua mlima Kilimanjaro hakuuleta mlima, bali aliutambulisha kwa ulimwengu kwamba upo. Taban, na kuna waliokuwa wakiishi pale wakijua kwamba upo. Virusi mbalimbali aliyegundua alifanya kazi ya kisayansi, akawa na empirical evidences kwamba kitu kile kipo, kwa hoja hii tunaweza kukiona kupitia njia fulani, lakini hakugundua kwa maana ya kuanzisha yeye ibda'u, khalqi, iftaru, hapana, bali yeye amegundua kitu ambacho tangu hapo kipo. Sasa tatizo lilokuwepo ni kwamba huyu binadamu anayeamini kwamba Mungu yupo anaitwa kuwa ni mdhanifu, kwa sababu anategemea dhana zaidi, na huyu ambaye anasemwa kuwa anategemea empirical evidences, hoja ambazo zina ushahidi wa zile hisia za binadamu, ameitwa kuwa ni muyakinifu. Kwa hivyo sisi tunaitwa kuwa wadhanifu, hawa materialist wameitwa kuwa ni wayakinifu, ambapo mkosa kwa hakika. Sasa la msingi kwamba hawa wamekanusha dini. Kwa hiyo tumefikia katika kauli ya huyu Bwana Stalin anayesema kwamba sababu ya kuamini dini ni kule kukuwa na excuse katika yale mambo ambayo tumeshindwa solution yake, ambayo pengine sayansi inaweza later on ikawa na suluhisho. Hakuna haja ya kuamini dini. Kwa hivyo anasema ikhtalaqaha al-insanu liyubarrira ajzahu, binadamu kayaibua masala ya kidini ili aweze kupata kisingizio cha kule kushindwa kwake, kushindwa kutatua matatizo yanamkabili. Walihadha fa inna kulla shakhsin yudafi'u an fikrati llah, kwa hivyo basi binadamu yoyote yule anayepigania fikra ya kuwepo kwa Mungu na kuwepo kwa dini, innama huwa shakhsun jahilun ajizun, basi huyo ni binadamu mjinga na aliyeshindwa, ameshindwa kutatua matatizo. Kwa hivyo anasingizia kuwepo kwa Mungu, Mungu amezuia au Mungu ameachia. Akiachia matatizo yanatatuka, akizuia hayatatuliki. Kwa hivyo tukishindwa turejee kwake, tumuombe, atafungua, atakunjua, atatatua tatizo. Haya ni maelezo ya Stalin. Lakini aliendelea akapiga hatua ya ujasiri zaidi, kiasi kwamba mwaka 1933 alizungumza vile vile akasema hivi. Mwaka 1928 anasema yajibu an taquma tarbiyatu fil madarisi ala asasi inkari din. Malezi yanapaswa kuwa katika shule zetu, maanake ndio mtazamo wake, na ndio tunasema mara nyingi unapokuwa unasoma fikra hizi za kikomunisti, unapokwenda kusoma katika nchi ya kikomunisti, kisoshalisti, ujue kwamba unakwenda kulelewa, kwa sababu tutaona kwamba shule ni moja katika agents of socialization, katika mawakala wa kumodify behavior za mtu. Hilo tutalizungumza mbeleni insha Allah. Lakini tizama mtazamo wake katika elimu unatakiwa uwe vipi. Anasema yajibu an taquma tarbiyatu fil madarisi ala asasi inkari dini. Malezi katika mashule yetu yanapaswa yawe hivi, yawe katika misingi ya kukanusha dini. Wa ala asasi inkari llah, na yawe katika misingi ya kumkanusha Mungu, kwamba Mungu hayupo, dini haipo. Yawe katika misingi hiyo, ili tumzalishe binadamu mpya ambaye tutaendelea kufikia kule katika yale tuliyozungumzia awali, kwamba awe anaamini kwamba maadili, wema si wema kwa dhati yake. Wema ni kitu kilichotengenezwa tu na jamii. Wema unaweza ukawa ni ubaya. Kuna changes zinaweza zikatokea katika jamii zikamfanya binadamu sasa aishi muongo ndio mwerevu, ndio mtu mwema, ndio mtu mzuri. Uongo iwe ni sunnatul hayati. Tumesema tunaweza kuona mchango wa mazionist katika kuujenga ukomunisti hasa kule Urusi. Na utaona lengo la kumfikisha binadamu anatakiwa afike wapi katika suala la kimaadili. Utaona tunapozungumza kwamba binadamu Muislamu anapoacha kutambua mafunzo ya Qur'ani akajali mafunzo ya kisekula, ambapo unakwenda mpaka kufikia katika hatua ya juu kielimu, unasoma degree, diploma, degree ya kwanza, unakwenda postgraduate, unakwenda mpaka PhD, unasoma fikra za kina Sigmund Freud, unasoma fikra za kina Karl Marx na wengine wengi katika materialist. Lazima ufahamu kwamba wana lengo gani la kumfikisha kijamii binadamu. Lazima tuelewe kwamba Karl Marx anapoamini juu ya fikra za nadharia ile ya conflict theory, ina apply application yake katika familia ikoje? Conflict theory. Tunapozungumza masala ya gender equality na gender issues generally, mambo ya jinsia na gender na haki za mwanamke, application ya conflict theory Nadharia ya mapambano ya Karl Marx inajengwa na nini? Inaweza kuinfluence nini katika familia? Tunapozungumza masala ya kiuchumi, application ya conflict theory katika masala ya kiuchumi iko vipi? Matabaka yanapokuwepo katika jamii, solution nini? Ikiwa hiyo ndio fikra yetu, na leo hii tunaona watu wanaoamini kwamba mapambano na vurugu tu ndivyo ambavyo vinaweza kuleta changes, tunaweza tukamuelewa mtu huyu tatizo lake halikutokea katika hiyo fikra tu, limetokea kule katika kuamini maadili na tabia, limetokea kule katika kukubali au kukanusha dini. Kwa hivyo unapompeleka mwanao shule akasoma kuanzia primary school, anasoma fikra za hawa watu, lakini haambiwi tu ni fikra za nani. Anasoma fikra za kina Charles Darwin, masala ya evolution of man, binadamu huyu naturalist, binadamu ametoka wapi, na tutaona kwamba amejenga nini katika misingi wa masala ya malezi na kule kukua kwa tabia za binadamu. Huyu Darwin amejenga fikra gani ambayo inatawala vile vile katika maisha ya binadamu? Namna gani yeye amezungumza suala la natural selection, kuonyesha kwamba kuna superior race na kuna inferior race, kwamba kuna asli na maumbile ya watu yanayowafanya wawe na tabia fulani na kuna asli na maumbile ya watu yanawafanya wawe na tabia kinyume na ile. Na fikra zake ndizo zilizotumika kujustify ukoloni, kwamba ile superior race inaweza kudominate inferior race. Sasa kama ni hivyo, ina maana kwamba Mwafrika akubali kutawaliwa kwa sababu naturally, kiasli, yeye ni inferior race. Kwa hivyo ampishe yule superior race ili aweze kumtawala, kwa sababu ni suala la kimaumbile kutokana na principle yake ya natural selection. Kufanya utafiti kwamba maumbile tofauti ya wanyama na ndege mbalimbali waliokuwepo mahala fulani ni ndege wale wale, lakini kutokana na tofauti fulani ya maumbile, pengine manyoya fulani yako zaidi, mdomo una tofauti kidogo, na waliokuwa eneo jingine ndege wale wale wana tofauti ya kimaumbile, akaona kwamba hawa wameonekana kuwa race yao ni superior kuliko hawa, wanaweza kupambana na nature zaidi na kusurvive zaidi kuliko hawa, kwa hivyo hawa ni strong zaidi na hawa ni weak, ni weaker zaidi. Kwa hivyo binadamu vile vile mweupe, mwenye nywele fulani, mwenye rangi ya macho fulani, huyu vile vile ana uwezo fulani tofauti na binadamu ambaye rangi yake ni nyeusi, masikio yake yako hivi, nywele zake ziko hivi. Hiyo ndio principle ya natural selection. Kwa hivyo tukikubali fikra hii ni kukubali kutawaliwa kifikra na hata kimwili, kwa sababu ukoloni walijustify hilo. Tumekuja kwa ajili ya kumfanya huyu binadamu ambaye yeye utamaduni wake ni ovyo awe na utamaduni kama wa kwetu, kwa sababu sisi ni superior race na wao ni inferior race. Kwa hivyo najaribu kuwaelezea haya ili tufahamu athari za kujifunza fikra za wengine kabla hujashiba fikra zako. Hatusemi kwamba tusijifunze mitazamo ya wengine. Qur'ani inatufunza mitazamo ya watu tofauti tofauti. Qur'ani inatufunza imani za watu tofauti tofauti na misingi waliojengea imani zao na namna ya kuvunja misingi ile. Kwa hiyo tunapojifunza tauhidi, badala ya tauhidi kuna kingine tunajifunza na yale maeneo ya udhaifu, lakini Qur'ani inatufunza vile vile maeneo mazuri katika ideolojia za wasiokuwa Waislamu, lakini na yale mazuri. Na ndio maana tukaambiwa tuwe na tabia ya yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, kusikiliza ya wengine lakini kufata mazuri katika hayo uliosikiliza. Kwa hivyo Qur'ani iliposema ahsanahu, ina maana kwamba kuna mazuri yake, hata kama ideolojia ni potofu, kuna ya kujifunza. Kwa hivyo hatukatazi kuwapeleka watoto wetu katika mashule, lakini tunapowapeleka kabla hatujawafunza tauhidi, hatujawafunza Uislamu, maadili ya msingi ya Kiislamu, Tusishangae tutakapowaona wako dhidi ya Uislamu kwa sababu ya mambo kama haya. Sasa mipango na mikakati ni kumfunza katika mashule mtoto wa kikomunisti, mtoto anayetoka katika jamii ya kisoshalisti kuikanusha dini. Hilo halitoishia hapo, repercussion yake itakuwa katika maadili, katika ethics, katika behavior, katika akhlaqiyat. Sasa yako mengi ya kunukuliwa katika hili, lakini hii ni baadhi tu ya mifano ambayo tumeiona katika hili, kama ambavyo mmoja wao vile vile alisema nahnu mulhiduna, sisi ni walahidi, sisi ni wayakinifu kwa lugha nyingine, japokuwa hatukubaliani sana na wao kuitwa wayakinifu, sisi wadhanifu, bali sisi ndio wayakinifu, wao ni wadhanifu. Kama ambavyo tunajaribu kujenga upande wa kiroho na ile nguvu na nafasi ya upande wa kiroho na mahitaji yake katika maisha ya binadamu, na ufanisi na utulivu na happiness ya binadamu. Anasema wa nahnu nu'minu bi anna fikratallahi khurafa, tunaamini kwamba fikra ya kuwepo Mungu ni uzushi tu. Wa nahnu nu'minu bi anna al-imana bid-dini yuarqilu taqaddumana, tunaamini kule kuamini dini kunachelewesha maendeleo yetu. Dini inawapumbaza watu wasiweze kuendelea. Sasa ukiishi maisha ambayo si ya maendeleo na wewe ni mtu wa dini, unawapa nafasi wao kujustify. Kwa hivyo lazima tuifahamu dini vizuri ili tupate yale maendeleo. Lakini vile vile takadumu kwa maana ya maendeleo, vile vile tunatakiwa tukubaliane kwamba maendeleo ni yapi. Tukiwa na maendeleo kinyume na spiritual development, hayatakuwa ni maendeleo ya kweli. Ndio maana tumeona leo hii kwamba maendeleo ya leo yanadhuru kuliko kunufaisha, lakini maendeleo ya leo vile vile yamesababisha matatizo sana juu ya maisha ya binadamu, mpaka pakaibuka dhana ya sustainable development, na watu wanapigania namna ya kubalance baina ya maendeleo na madhara ya maendeleo, kwa sababu hawakuwa na dhana ya kweli ambayo ni halisi kuhusu ni nini maendeleo. Anasema yuarqilu taqaddumana, huchelewesha maendeleo yetu. Wa nahnu la nuridu an naj'ala ad-dini musaitiran alaina, na si hatutaki kuifanya dini inatutawala sisi, hatutaki. Liannana la nuridu an nakuna sukara, kwa sababu si hatutaki kuwa walevi. Ndio yale yale ya fikra za Karl Marx kwamba dini ni opium of the people, ni kilevi, ni kitu kilichotungwa kuwapa watu ganzi ili watawaliwe. Lakini tuchukulie mfano, ni kweli kama inaweza kweli kukusaidia msaada ambao huupati ila kwenye dini, sayansi haijaweza. Lau tungesema waliyadhu billah, Mungu aepushe mbali kwamba tumeikanusha dini, basi tungegundua kwamba hakuna msaada mkubwa unaopatikana nje ya dini kama ule unaopatikana katika dini, kumpa mtu utulivu, burudani, maliwazo, akaweza kutulia na kuishi maisha ya raha hata kama hamiliki chochote. Hiyo ndiyo siri ya dini. Kwa hivyo kama tunapima vipimo vya kidunia, bado dini ina nafasi. Vipimo vya kukanusha dini bado ina mchango mkubwa sana katika kumjenga binadamu awe na furaha na burudani. Lakini alhamdulillah dini imekuwa hivyo kwa sababu ndio reality, ndio ukweli, ndio uhalisia, na ndio mafunzo ambayo binadamu anaweza kupata maendeleo ya kweli. Sasa wewe jaribu, unaweza ukaliona hilo. Anasema Stalin alisema mwaka 1927, yani chini ya miaka 100 iliyopita, alisema hivi: innana naqumu bid'awati dhidda ad-dini al-ana, hakika sisi tunafanya da'wa, mahubiri, tunalingania watu dhidi ya dini kwa sasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu walishatawala, walishapata nafasi kuanzia 19 walipofanya mapinduzi yao yale 19 19 yanafahamika. Kwa hivyo wana nguvu sasa, wana dola. Anasema hivi, liannana aqwa, kwa sababu sisi tuna nguvu, min an yanala khusumuna minna an tariqi tashhiri biilhadina, kwa sababu tuna nguvu sasa hivi, adui yetu hawezi sasa hivi kutupinga akaweza kueneza dini yake.
Kwa hivyo ilikuwa hakuna kuadhini misikiti michache iliyokuwepo, na zile nchi zilizokuwa za Kiislamu zilizojitenga baadaye na Urusi, Soviet Union, zilikuwa na Waislamu wengi, hawakuwa na nafasi ya kuongeza msikiti. Maeneo mengine hata kuadhini, walikuwa katika mazingira hayo. Kwa hivyo anasema tuna nguvu sasa hivi. Anasema laqad kunna nahrisu fil madhi ala adami i'lani ilhadina. Zamani kabla ya sisi kufanya mapinduzi tulikuwa tunaogopa sana kutangaza kufuru yetu, ilhadi yetu, kukanusha kwetu Mungu. Yani tulikuwa katika takia fulani. Liannana lam nakun aqwiya. Hatuiti takia, tunaita nifaq. Kwa sababu takia ni kudhihirisha ukafiri na kuthibitisha na kuficha imani. Kwa hivyo mtu anayefanya takia ni mu'min, lakini anayefanya nifaq ni kafiri, na wanafanya vice versa, kinyume kabisa. Sasa anasema kwamba wakati ule tulikuwa hatuna nguvu, kwa hiyo tulihofu kutangaza ile ilhadi yetu, kule kukanusha kwetu kwa dini. Laqad kunna nahrisu fil madhi ala adami i'lani ilhadina liannana lam nakun aqwiyaa, kwa sababu hatukuwa na nguvu, kwa hiyo tulihofu. Amma alana, ama kwa sasa hivi, fa innana nu'linu bisarahatin annana mulhidun, tunatangaza wazi wazi kwamba sisi ni walahidi, wakanusha dini, hakuna Mungu. Wa annana nara fil adyani khataran ala alhadarati alinsania. Hapa muhimu sana, kwa sababu tunaona sisi kwamba katika kuamini dini kuna hatari kubwa juu ya civilization ya binadamu. Yani kule kustaarabika binadamu hakuwezi kupatikana ndani ya dini. Haya ni mambo ambayo lazima tuyazungumze kwa kirefu tunapozungumza juu ya civilization, alhadhara. Kuna alhadharatul islamia, na kwa hakika sijui kwa nini mtu huyu azungumze lugha kama hii wakati ambapo kabla ya hapo kwa miaka mingi Uislamu ile hadhara yake, civilization yake imeweza kutawala ulimwengu kuanzia Spain kwenda maeneo mengine ya Ulaya miaka takriban 800, kuanzia mwaka 711 AD mpaka mwaka 1492 ndio ule utawala wa mwisho unawaponyoka Waislamu. Na taban tuna haja ya kujua kwa nini uliwaponyoka. Ni kwa sababu ya maadili, akhlaqiyati. Walipopoteza maadili Waislamu walipoteza hadhara yao, civilization yao, ustaarabu wao ulianguka. Ile golden age ya Kiislamu ikatoweka, al-asru dhahabi ikatoweka. Sasa haya yalikuwepo, ilikuwa ni hadhara. Tuko katika zama ambazo kila mmoja sasa hivi haanzi upya, bali anauza hadhara yake ya zamani ili aweze kukubalika na ulimwengu. Ukienda wa Persian ni hivyo hivyo, Wagiriki ni hivyo hivyo, wa Roman katika wakati wa Roman Empire ni hivyo, wa Mongolia ni hivyo, wa China ni hivyo, Wahindi walikuwa na hadhara yao, civilization yenye historia ndefu. Afrika ilikuwa almost the same na Ulaya mpaka kufikia karibu karne ya 15 wakati wa mercantilism. Walifikia katika wakati ambao wana viwanda vyao, wana maendeleo yao, miaka 7,000 kabla ya kuzaliwa Kristo BC. Egypt ilikuwa tayari na civilization yake, bali ilizidi Ulaya na ulimwengu wote kwa ujumla, kwa kuwa hata na university zake na nini later on. Lakini kabla ya hapo walikuwa na civilization zao ambayo ni Nile civilization, Iraki, Babylon, kwa kuna civilization, kuna sheria, kuna Hammurabi mtawala aliyekuwepo wakati wa nyuma, na kuna sheria za Hammurabi ambazo ni civilization, ndiyo mama ya sheria. Lakini hawakutizama mitume walileta mchango gani katika civilization za binadamu, ustaarabu. Na inaweza ikaitwa civilization kuwa ni civilization, ustaarabu, bila kuwa na ustaarabu. Napenda sana neno walolitumia Waswahili kutafsiri maana ya civilization, yani ustaarabu, kwa sababu ni neno linamaanisha kwamba kama hakuna maadili hakuna civilization, kama hakuna tabia njema, akhlaqi, hakuna civilization. Sasa wewe msocialisti, mkomunisti, Unasema dini haiwezi kutuletea civilization ya binadamu, wakati ambapo unakanusha abadiyatul akhlaqi, kwamba maadili yana asili ya msingi ya kidhati. Unataka kujenga civilization gani? Unaamini kwamba uongo unaweza ukawa ni tabia nzuri, jamii ikibadilika, mindset ya jamii ikichange, unaweza ukatengeneza civilization? Taban, time imetufunza kwamba hawakuweza kufanikiwa. Napenda tukomee hapa ili tuweze kuanzia hapa katika mazungumzo yetu yajayo. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.